Hali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Leo hii hapa Fela, mtazamaji, katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha 5 cha Mwanza mpaka Isaka, kuna ugeni mkubwa. Ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yuko hapa kushuhudia maendeleo ya ujenzi katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha 5, hasa eneo hili la Fela ambalo litahusisha stesheni ya mizigo pamoja na kituo cha upangaji treni za kisasa zinazotumia umeme kwa maana ya marshalling yard. Jina langu ni Hemed Mohamed, nimekwambia hivyo, na mpiga picha ni Agustino Bulegea. Tuanzie eneo lile la kambi ya ujenzi ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mara baada ya kufika hapo alipokelewa na viongozi mbalimbali na baadaye kupata maelezo kuhusiana na mradi, kile ambacho kinafanyika kutoka kwa mkurugenzi wa miundombinu ujenzi kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, Mhandisi Machibya Masanja.
Hii ni station ya Fela. Concept imetoka hapa kwamba tuna nyumba zetu zile za tunawezeka kwa udongo, lakini sisi tumeimodernize kuja kwenye kuzalisha station kama hii. Kwa hiyo ndio itakuwa Fela station, itakuwa na mita za square mita 3400, kunakuwa na business 211 operation, na uwezo wa station hii ni abiria 500 kwa wakati mmoja. Concept nyingine ya station kubwa ni Malampaka. Malampaka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwa anaelezea ulimaji wa pamba kwenye eneo hili. Kwa hiyo tume reflect kwamba pamba ina impression inapatikana maeneo ya Simiyu na Mwanza. Kwa station yake ndio hii, muonekano wake baada ya kukamilika. Na yenyewe ni station kubwa, badala ya kuwa tu ni station ya passenger, vile vile itakuwa ni business center. Kwa wenzetu ukienda wanatumia station kama maeneo ya kibiashara. Kwa hiyo yenyewe tumechukulia. Station inayofuata ni Shinyanga. Shinyanga tunapata almasi maeneo ya Shinyanga. Kwa usanifu wake tumetoa concept ya almasi na tukazalisha station kama hii. Muonekano wa station ya Shinyanga na mita za mraba 5334, ina business space mita za mraba 1889 na uwezo wake ni passenger 600 kwa wakati mmoja. Concept ya station hii ya Isaka imebeba kwamba sisi tuko kwenye East Africa. Kwa hiyo kuna connection za kwenda Rwanda. Kwa muonekano wa station utakuwa hivi mara baada ya kukamilika. Station ya Mwanza, Mwanza ni mawe na kuna hizi ngalawa za uvuvi. Kwa hiyo tumedevelop concept kutoka kwenye miamba, Rock City. Kwa hiyo tumezalisha station hii muonekano wake. Kwa hiyo kutakuwa na muunganiko wa mawe pamoja na zile ngalawa za wavuvi. Ndani ya jiji la Mwanza ni concept ile ile ya Dar es Salaam kwamba unapoingia kwenye majiji tuna changamoto ya, yani tusiwe sehemu tena ya kusababisha foleni kwenye jiji. Kwa hiyo tunajenga viaduct kama iliyoko Dar es Salaam, itakuwa na kilomita 1.4 ukubwa wake. Dar es Salaam ni kilomita 2.5 lakini kilomita 1.4. Kwa hiyo itakuwa ni viaduct ya pili kwa ukubwa.
Na mtazamaji, mara baada ya kupata maelezo hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipata nafasi ya kuzungumza na wanamisungwi ambao wamekusanyika hapa kwa ajili ya ziara hii. Katika hotuba yake, Mheshimiwa Waziri Mkuu amezungumzia maendeleo katika ujenzi wa reli ya kisasa kwa maana ya vipande vyote kuanzia Dar es Salaam mpaka hapa Mwanza, jumla ya kilomita 1219. Lakini pia amegusia kule kunukia nukia kwa awamu ya pili ya ujenzi wa reli ya kisasa kwa maana ya kutokea Tabora mpaka Kigoma. Lakini utafahamu ya kwamba eneo hili la Fela litahusisha itakuwa ni mji mkubwa hapa ukihusisha shughuli mbalimbali zitakazotokana na ujenzi wa reli hii kwa maana ya operesheni za treni za kisasa, hasa treni za mizigo. Amewaasa watu wa hapa kuhakikisha wanachangamkia fursa katika reli hii ya kisasa.
Ile ya Dar es Salaam imeshafika Dodoma, imekamilika na treni ya majaribio ishapita. Nasubiri tu mabehewa mengine, shirika reli itangaze safari kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Kutoka Dodoma mpaka Makutopora nayo ilishakwenda, iko tayari. Na kutoka Makutopora mpaka Tabora ishapata mkandarasi mpaka Isaka, si ndio? Tayari. Na Isaka kuja Mwanza tayari. Kwa hiyo reli hii naona imekamilika kwa namna fulani hivi, kwa kila mkandarasi kupewa eneo na kila mmoja kujenga eneo lake. Sasa mchakato unaendelea kupata wa kujenga kutoka Tabora kwenda Kigoma, mwisho wa reli. Hapo sasa itakuwa nchi imekamilika.
Na Mheshimiwa Waziri amesema tulikuwa tunasafiri masaa 18 mpaka 20. Sasa ni masaa 8 tu. Unakunywa chai Mwanza, hapa Kwimba, hapa Misungwi Fela, unakunywa chai hapa Fela saa 1 unaondoka saa 8:30 da. Chakula cha mchana da, jipigeni makofi. Wito wana Misungwi, mjipange, reli inajengwa na nyie mwanze kujipanga. Mjenge maeneo ya biashara mazuri, mwanzishe biashara mtakazofanya na wageni hao wengi. Hapa kutakuwa na magari mengi tu ya ingia toka ingia toka lala, nyumba za kulala wageni. Msije shughuli zinafanya Misungwi, watu wakwenda kulala Mwanza mjini, kutakuwa hamna faida na bandari kavu yenu. Jengeni hoteli hapa.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, bado tuko na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na pamoja na kueleza kuridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande hiki cha tano ambayo yamefikia 14% mpaka sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito kwa mkandarasi kuongeza kasi na ikibidi kufanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha mradi unakamilika hata kabla ya wakati uliotarajiwa. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito kwa wazawa wanaoishi maeneo yaliyoko kando na mradi kuhakikisha ya kwamba wanakomesha tabia za udokozi kwa maana ya kuhujumu mradi, kwa maana ya mali za mkandarasi, mafuta, vifaa vya ujenzi na vitu kama hivyo, ili kuhakikisha ya kwamba tunafikia malengo ambayo yalikusudiwa katika ujenzi wa reli hii ya kisasa ya SGR.
Lakini mwisho ni washukuru sana kampuni yetu CCCC pamoja na CRCC. Mmeanza vizuri, matatizo ya fedha hatuna, tutawalipa kila hatua. Ongezeni kasi ya ujenzi na muongeze muda wa kujenga usiku na mchana. Wajenzi wapo, ongezeni vibarua tu, mafundi wapo, hao wote wamejaa, wana Misungwi watafanya kazi na nyie na wanatamani reli ianze mapema. Badala kumaliza tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2024, tumalize mapema zaidi ili kazi iendelee. Sasa nyie wananchi, hapa kuna tatizo tumeanza kuliona la kudonoa donoa vifaa vya ujenzi, nondo kwenye karakana humu, saruji, mafuta ya magari. Nataka niwaambie hiyo haikubaliki. Mkuu wa jeshi la polisi mkoa RPC na OCD, hakikisheni kampuni hii haipotezi mali zao wanapotujengea reli yetu wa Tanzania, na yeyote atakayeingia kwenye wimbi hilo la kwenda kudokoa dokoa vifaa vya ujenzi, hatua kali za kisheria zimwandame.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kwa upande wa shirika la Reli Tanzania TRC, alikuwa hapa kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC Bi Amina Morsad Lumuli, ambaye naye alipata nafasi ya kuzungumza mbele ya wanamisungwi na kueleza jitihada za serikali kuhakikisha ya kwamba mradi huu unatekelezwa kama inavyotakikana pamoja na kulipa malipo ya kandarasi kwa wakati. Lakini pia amegusia fedha ambazo zimekwisha lipwa mpaka sasa pamoja na gharama za ujenzi wa reli hii kwa kipande hiki cha tano, lakini pia awamu yote ya kwanza kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza. Bi Amina Lumuli pia amezungumzia namna ambavyo mradi wa reli ya kisasa ya SGR utakapokamilika, kwa maana ya kipindi cha operesheni utakapotanua wigo wa ajira.
Mradi huu kwa ujumla wake ukiunganisha vipande vyote vitano utatumia zaidi ya trilioni 16.67, na kama alivyosema waziri, kipande hiki kitachukua trilioni 3.12, na vile vile serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekwisha lipa kwa kazi zilizofanyika zaidi ya trilioni 6.67, kwa sababu ni mradi wa design and build. Kwa hiyo kazi inapokamilika, mkandarasi analeta certificate ya kazi aliyoifanya, moja kwa moja inapelekwa na kulipwa. Kwa hiyo hatudaiwi kwa kazi iliyokwisha fanyika. Hiyo yote ni kazi inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningependa kusema kuwa kama alivyosema waziri, mradi huu ukikamilika, tunategemea sasa tutapunguza muda wa safari kutoka masaa yaliyokuwa 18 hadi 20 kutoka Dar es Salaam kufika Mwanza na kuwa masaa 8. Pia tutapunguza Tutapunguza gharama za usafirishaji wa mizigo kwa asilimia 30 hadi 40. Lakini kama tunavyofahamu, reli ni kichocheo cha uchumi. Tunategemea miji midogo midogo itakuwa katika maeneo hasa yale tunayojenga station na kuwawezesha Watanzania kujiajiri na vile vile kuajiliwa. Vile vile tunategemea kwamba baada ya kukamilika vipande hivi vyote, basi TRC peke yake ina uwezo wa kuajiri wafanyakazi zaidi ya 10,000, ambapo tutakuwa tumeongeza wigo wa ajira kwa Watanzania.
Na mtazamaji, mara baada ya kwa upande wa shirika la Reli Tanzania TRC, utakumbuka ya kwamba mradi huu unatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia shirika la Reli Tanzania TRC, lakini uko chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Alikuwa hapa naibu waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Kasekenya. Alipata nafasi naye kuzungumza mbele ya umati huu ambao umejitokeza kwa ajili ya ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Lakini tu niwaeleze wananchi wa Fela, wananchi wa Misungwi, wilaya jirani na mkoa wa Mwanza, kwamba reli hii ipo inajengwa kwa kiwango cha kimataifa, reli ambayo ikikamilika yote kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza itakuwa na urefu wa kilomita 1219. Mtakumbuka mlikuwa mnatumia masaa mangapi kutoka Mwanza hadi Dar es Salaam, lakini itakapokuwa imekamilika kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam tutakuwa tunatumia masaa 8 tu huko Dar es Salaam.
Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Na kufikia hapo ndivyo ambavyo tunahitimisha taarifa hii kuhusiana na ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha 5, akitembelea eneo hili la Fela, eneo ambalo ama kwa hakika litakuwa na pilika nyingi kipindi cha operesheni za reli ya kisasa ya SGR. Utafahamu ya kwamba hapa kutakuwa na kituo kikubwa cha mizigo, lakini pia karakana ya treni za kisasa zinazotumia umeme, lakini treni za mizigo za SGR zitakuwa zikipangwa eneo hili kwa maana ya kutengeneza zile treni ndefu, na mizigo yote inayoelekea nchini Uganda na maeneo mengine ya kanda ya Ziwa itashukia hapa, mtazamaji. Ama kwa hakika mji unakwenda kuwa maradufu. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka Fela Misungwi mkoani Mwanza. Hatuna la ziada, kwa heri kwa sasa, kazi iendelee.